Mwana Steam TV, Mwana Sport, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kujuzana mambo mbalimbali ya kimichezo yanayojiri ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi ni mchezo wa klabu bingwa barani Afrika ambao unataraji kuchezwa siku ya Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa baina ya Yanga Sports Club pamoja na National Al Ahly kutokea pale nchini Misri. Ni mechi ya pili katika kundi D ambapo inawakutanisha wababe hawa wa kutoka Tanzania na wababe kutokea kule nchini Misri, ambao hawa ndio mabingwa watetezi wa klabu bingwa barani Afrika. Mchezo huu tunataraji kwenda kuona wa aina gani, lakini pia tutegemee kuona mchezo wa aina gani katika mechi hii ambayo inawakutanisha National Ahly pamoja na Dar es Salaam Young Africa. Katika meza uchambuzi utakuwa nami Steven Mapunda kutoka hapa Steam TV. Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya makeup, simple makeup na kupamba maharusi kwa bei nafuu kabisa. Wanasuka misuko ya aina mbalimbali kwa bei nafuu kabisa, na kubwa zaidi wanatoa huduma ya elimu ya urembo kwa ada nafuu kabisa kwa kozi ya miezi mitatu. Unaweza ukapigia namba 0656527058. Kwa kupiga namba hii unaweza ukawapata moja kwa moja, au ukifika Kimara Stopover basi ulizia ofisi ya serikali ya mtaa wa Stopover. Ukifika katika ofisi ya serikali ya mtaa wa Stopover katika jengo la Kapinga floor ya chini kabisa utawakuta Jema House of Beauty hapo, nawe utapata huduma. Jema House of Beauty anakuambia your beauty is our duty. Basi karibu waweze kukuhudumia. Basi kama wewe pia utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, litakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika habari kemkem ambazo zinajiri ndani ya Steam Sport. Basi karibu tuweze kuendelea na uchambuzi wa mechi hii ambao tunataraji kwenda kuwakuta Dar es Salaam Young Africa wakirusha karata yao ya pili dhidi ya National Al Ahly kutokea pale nchini Misri. Karibu kwa uchambuzi. Mechi ya Dar es Salaam Young Africa pamoja na National Ahly ni mechi ambayo inakwenda kuibua kumbukumbu na hisia ambazo zilikuwa zimefanyika katika takriban miaka 9 iliyopita, ambapo waliweza kukutana miamba hii, na pale ambapo Dar es Salaam Young Africa katika uwanja wa Benjamin Mkapa waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, ambalo goli hilo lilifungwa na Nadir Haroub Canavaro, mtoto wa Kizanzibari huyu, na aliweza kuwainua wananchi na kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1 katika uwanja huu huu wa Mkapa. Na leo hii tunakwenda kuona tena kwa mara nyingine baada ya miaka 9 inakuja kuibuka tena mechi ngumu, mechi ya muhimu sana baina ya mabingwa wa pande mbili, bingwa wa Tanzania na bingwa wa nchini Misri wanakuja kukutana tena. Na kitu ambacho cha kufurahisha zaidi ni kwamba mechi ambayo iliamuliwa na Mzanzibari ambaye ni Nadir Haroub Canavaro, na mechi hii pia imepewa Mzanzibari pia kuweza kuisimamia, kwa maana kwamba Ibrahim Ahmad, ambapo anajulikana kwa jina la Ibrahim Bacca, ambapo imeitwa Bacca Day. Na hii nafikiri inakwenda kuamsha na kuinua hisia ya kile ambacho kilitendeka miaka 9 iliyopita, ambapo Mzanzibari Nadir Haroub Canavaro aliweza kuamua mechi na kuweza kuwafanya Yanga kuongoza kwa goli 1 hadi kwenda kwenye mechi ya marudiano ambayo ilifanyika nchini Misri. Kwa safari hii pia kwenda kuipa jina la Bacca Day, kwa maana kwamba tunaenzi na kuweza kukumbuka kile ambacho kilifanywa na Mzanzibari mtangulizi wake ambaye ni Nadir Haroub Canavaro, ambaye alikuwa captain wa timu wa nyakati hizo, ambayo Yanga iliyokuwa golikipa Dida, namba 2 Juma Abduli Mnyamani, namba 3 Haji Mwinyi Ngwale, 4 na 5 Kelvin Yondani pamoja na Nadir Haroub Canavaro. Pale 6 unamkuta Thabani Sikala Kamusoko. Ukienda namba 7 unamkuta Simon Ebigod Msuva. Namba 8 unamkuta Haruna Niyonzima. Umeona bwana, namba 9 na 10 pale unamkuta Hamisi Johnson Tambwe pamoja na Donald Wamba Ngoma. Umeona bwana. Kwa hiyo ilikuwa ni Yanga ambayo iliweza kumweka Mwarabu akaweza kupotea katika uwanja wa Mkapa.
Kipindi hicho ulikuwa unaitwa uwanja wa Taifa. Sasa kwa mara hii ya pili wamekwenda kurudisha tena na kuweza kumpa Ibrahim Hamadi Bacca, ambapo Yanga hii sasa utofauti wake golini unamkuta Djigui Diarra, alafu unamkuta Yao Kouassi, Yoisi Lomalisa Mutambala, Ibrahim Hamadi Bacca pamoja na Dickson Job, kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, kuna Khalid Aucho, kuna Mudathir Yahya Abbas, kuna Maxi Mpia Nzengeli, kuna Pacome Zouzoua, kuna Aziz Ki Stephane, kuna Kennedy Musonda, kuna Clement A Mzize. Bwana. Kwa unakuta Yanga hii sasa tunataka kwenda kuiangalia Yanga hii itakwenda kufanya mambo yale yale ambayo yalifanywa kipindi cha kina Nadir Haroub Canavaro au inakuwaje? Sasa hapa tunataka tuweze kuangalia jicho la kiufundi kwa kuweza kuangalia kwanza hawa National Ahly. Jambo la kwanza la kutambua, lazima tutambue kuwa National Ahly hawa ndio mabingwa watetezi, lakini pia ndio timu namba 1 barani Afrika kwa ubora ambayo ndio inaongoza National Ahly. Lakini pia kurejea kwa Emam Ashour akiwa kwenye ubora wake, hii pia lazima tuweze kulizingatia zaidi kwa sababu ni mchezaji hatari, na tuliweza kuona hata katika mechi ya sare ya 1-1 dhidi ya Guna aliingia kutokea benchi akacheza vyema sana kuliko hata mechi dhidi ya Ceramica Cleopatra. Kwa hiyo huyu Emam Ashour ni mtu wa kuweza kumchunga zaidi ambaye sasa hivi amerejea. Umeona bwana, na ukiangalia hata kwenye ile mechi dhidi ya National Ahly na Medeama, Ashour kafanya kazi nzuri sana na alitangazwa kuwa man of the match. Nafikiri unakumbuka mtazamaji wa Steam TV. Kwa hiyo huyu mtu ni mtu ambaye anatakiwa Dar es Salaam Young Africa macho yao na mawazo yao katika kuweza kumkaba kiufundi na kimbinu waweze kumshughulikia zaidi, kwa sababu ni mchezaji mwenye upeo mkubwa sana uwanjani, ana kasi ya kutisha mno, mbunifu wa haja, mzuri kwenye mipira ya kuseti na kuanzisha quick movement. Pia ni mpigaji mzuri sana wa adhabu na ni mtu ambaye anatumainiwa zaidi katikati ya wale tai wekundu ambao hawa ndio National Ahly. Kwa hiyo lazima kuwe na hali fulani vya kuweza kuchukua tahadhari zaidi kwa huyu Emam Ashour, lazima wamwangalie kwa umakini zaidi. Ambapo sasa kwa tafsiri hiyo ina maana kwamba huyu Magdi Afsha atarudi kusubiri benchi, kwa sababu ukiangalia Afsha ameshuka sana kiwango, na ni vile tu Al Ahly kuna majeruhi wengi, lakini Afsha amepungua kasi, usahihi wa pasi na hata shabaha. Yani sio jambo la ajabu kukuta katika pasi 10 akapatia pasi moja tu, afu zote 9 zikapotea. Kwa hiyo pia hao ndio watu wa kuchunga zaidi kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa, waweze waangalia sana huyu mtu huyu Emam wa kumwangalia zaidi. Lakini pia kitu cha pili ambacho wanatakiwa Yanga waweze kutolea macho ni kuhusiana na huyu mtu anaitwa Hussein Al-Shahati na Percy Tau. Hawa watu ni wachezaji ambao ingawa kwa siku hizi za karibuni imeonekana kwamba viwango vyao vimeshuka sana, lakini ni watu ambao wanaweza kubadilisha mchezo kwa wakati wowote ule. Kwa pia ni watu ambao wanatakiwa watolewe macho, waweze kuangaliwa kwa umakini zaidi wakiwa kwenye ubora wao. Ni watu ambao ni hatari zaidi, wako sahihi sana katika pasi zao, alafu pia wapo quick katika kufanya maamuzi. Lakini pia wakati mwingine wamekuwa ni rahisi zaidi kuweza kusababisha makosa katika eneo la hatari. Nafikiri wewe utakumbuka katika mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns, Percy Tau aliweza kusababisha adhabu ya penalty, lakini kwa bahati nzuri golikipa wa Mamelodi Sundowns alikuwa imara na kuweza kuokoa mkwaju ule wa penalty. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam Young Africa lazima wawe makini wanapokuwa wanacheza na watu hawa, hususan katika eneo la mwisho ambapo wanapokwenda kuzuia, wawe makini nao sana, kwa sababu ni wachezaji ambao wanaweza kucheza na fursa na wanaweza kujiweka katika position ambayo ikawapa hatari timu pinzani na kuweza kusababisha makosa yanayoweza kuleta penalty ambayo kwa kupata penalty basi inakuwa kwa wao ni mtaji, kwa sababu tunasemaga kuwa Kwa upigaji wa penalty goalkeeper asilimia za kuokoa ni chache kuliko za asilimia za kushinda, ingawaje penalty yote inatokea, lakini hayo ni makosa ambayo ya moja kwa moja ambayo yanaweza kumpa manufaa mpinzani. Kwa hilo lazima waweze kujiangalia zaidi. Na ukija kuangalia katika mechi ya mwisho waliocheza ya klabu bingwa dhidi ya Medeama, waliweza kupiga mashuti 27 golini, mashuti 11 yalilenga lango la Medeama na 8 yameokolewa na kipa. Bado kuna shida kwa Mahmoud Karaba, nafasi 6 anafunga 1. Lakini pia hilo lazima tuliangalie kwamba kwa mashuti 27 katika mchezo mmoja alafu mashuti 11 analenga lango, basi ujue hiyo ni hatari zaidi. Ukiangalia mechi ya mwisho Dar es Salaam Young Africa waliweza kucheza na CR Belouizdad, walifanya makosa matatu. Makosa hayo matatu yaliweza kuzaa magoli matatu. Sasa na kwa makosa kama hayo yakiweza kujirudia kwa mtu ambaye ana takwimu ya kuweza kupiga mashuti kwa usahihi, mashuti zaidi ya 10 kwa usahihi, alafu ukiwa unafanya makosa kama uliyofanya katika mechi iliyopita, kwa hiyo inawezekana ikaleta madhara na kuleta shida katika upande wa Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo lazima hili nalo pia waweze kuliangalia vizuri zaidi. Pia mtu mwingine wa kuweza kumtolea macho ni huyu anaitwa Yasser Ibrahim El Hanaf ambaye amerejea, lakini pia waweze kumwangalia vizuri sana huyu, waweze kumtolea macho na kuweza kuona ni namna gani wanaweza wakaweza kumkaba. Hawa ni watu ambao tumejaribu kuangalia kwa upande wa National Ahly ambao wamekuwa ni mwiba hatari wa kuweza kuchungwa zaidi kwa Dar es Salaam Young Africa kuelekea katika mchezo huu wa kimataifa. Lakini kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa nini wafanye sasa, ambapo tukiangalia uimara wa kikosi, tunataraji kumuona Didi Diarra ambaye mechi iliyopita alikosekana, na kukosekana kwake yawezekana pia ikawa ni moja ya sababu ya kupoteza mchezo huo, kwa sababu tumeizoea Dar es Salaam Young Africa ambayo ilikuwa ikicheza inamtegemea Didi Diarra kama sehemu ya kuweza kuanzisha mashambulizi, na mara kadhaa tumemwona Metacha Mnata akiwa anaanzisha mashambulizi kwa pasi zisizokuwa za usahihi. Pasi nyingi zilikuwa zikitoka nje na mipigo yake ilikuwa haileti manufaa kwa timu ya Yanga kutokana na kwamba footwork yake sio sawa sawa na Didi Diarra. Kwa hiyo inawezekana kabisa kukosekana kwake kwa Didi Diarra kuliweza kusababisha mambo kadhaa kuweza kutokea na kuweza kusababisha makosa mengi katika eneo la mwisho na hatimaye kuweza kuruhusu magoli hayo matatu. Unajua golikipa sio kwamba ni kudaka kama nyani au kuruka nyanda, yani mwanangu anaruka huyu. Hapana, golikipa pia inahusiana na kuweza kuprogram fullback zako na kuweza kuongea na kuzipanga na pia kuweza kuona mashimo ambayo yako wazi na kukumbusha mabeki pamoja na viungo kuweza kuzuia. Kwa hiyo unakuta sharpness hiyo ya kuweza kuelekeza au kuweza kuwakumbusha mabeki wako inaweza kapelekea kupunguza hatari zaidi katika eneo la lango lako. Lakini pia pale ambapo timu inaona mbele hakuna nafasi ya kuweza kutoa pasi, wanapoamua kuanza nyuma kwa golikipa, golikipa anapoamua kuseti sasa lazima uwape nafasi wale watu ambao wanakuwa wapo mbele waweze kutafuta mashimo na kuweza kusimama, na golikipa aweze kupiga kwa usahihi kufika katika hayo mashimo, ambapo kwa Metacha Mnata ilikuwa kina feli kitu kama hicho. Kwa hiyo ina maana kwamba ilikuwa kina wagharimu Dar es Salaam Young Africa, ambapo pale wanakuwa wanafeli kabisa kupeleka mashambulizi mbele au kucheza mpira katikati ya kiwanja, kurudisha nyuma. Wanaporudisha nyuma, jinsi ya kuanzishwa kwa mpira inakuwa tofauti na vile ambavyo wanapokuwa na Didi Diarra anapokuwa anaanzisha mpira. Kwa hiyo tunataraji kumuona Didi Diarra, na kwa taarifa ambazo tumezipata kutoka kwa benchi la ufundi la Yanga, lakini pia hata afisa habari wa Dar es Salaam Young Africa Ali Shabani Kamwe amethibitisha kuwa Didi Diarra yuko sawasawa na timu ya wataalamu wa Dar es Salaam Young Africa wametoa ripoti kuwa yuko sawasawa, na toka Jumatatu alianza mazoezi na Dar es Salaam Young Africa kujiandaa dhidi ya mchezo huu wa National Ahly. Kwa hiyo tunaamini kuwa Didi Diarra atarudi na kuweza kuweka mchezo mzuri na kuweza kuperform katika mechi hiyo. Lakini pia Yao Yao pamoja na Joyce Lomalisa Mutambala tunataraji kuweza kuwaona katika kiwanja, ila kitu ambacho wanatakiwa kuzingatia hawa, wajue kuwa wanacheza na timu ambayo iko too professional, timu ambayo kosa moja inakuadhibu. Kwa hiyo kuna mara kadhaa Yao Yao amekuwa akipiga chenga katika eneo la hatari Na wakati mwingine katika ligi kuu Tanzania bara anapokwa mpira, lakini kutoka yuko speed na sharp anaweza kuwawidi na kuweza kurudisha katika himaya yake. Mambo haya yametokea mara kadhaa alivyocheza na Simba, walivyocheza na Singida, walivyocheza na Coastal Union, lakini wanaweza kuyakava kwa haraka. Sasa unakuta makosa kama hayo ukiyafanya kwa timu kama National Ahly, ukaweza kuwaruhusu ukadondoka katika eneo lako au wakakupoka mpira katika eneo lako. Kuna hao wakina El Shahati, kuna Percy Tau, ambao hao wako very quick kwenye kufanya decision. Kwa hiyo lazima kuwe makini zaidi, kwa kujiamini kupita kiasi kuweze kupungua kwa upande wa Yao Kouassi, lakini pia upande wa Joyce Lomalisa, hali ya kuwa mchezoni kuanzia mchezo unaanza ni jambo la msingi zaidi, kwa sababu Joyce Lomalisa Mutambala shida kubwa aliyokuwa nayo katika mpira unavyokuwa unaanza, huwa generation yake ya kuingia katika mchezo inakuwa inaingia taratibu sana. Kwa watu ambao wameanza kumsoma, unakuta dakika 15 za mwanzo Joyce Lomalisa huwa anakuwa hayupo uwanjani, na ndio maana unakuta hata magoli ambayo Yanga wanaruhusu kwa haraka katika mechi zote ambazo wamefungwa kwa magoli ya haraka, mara nyingi sana inakuwa ni sababu ya Joyce Lomalisa Mutambala. Ukiangalia hata mechi ya Simba na Yanga ile ya msimu uliopita, Yanga anafunga goli 2. Goli la kwanza alifanya pressing kutoka kwa upande wa Joyce Lomalisa Mutambala. Umeona, na hata ukiangalia mechi ya CR Belouizdad, goli la kwanza anafunga ni goli ambalo limetokea katika upande wa Joyce Lomalisa Mutambala. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa wao wanapokuwa wanasoma hivyo kwamba beki wao namba 3 ukimpresi kwa haraka kabla hajachanganya unaweza ukapata matokeo. Kwa hiyo ni jambo la hatari zaidi kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa. Lazima wajiangalie kwamba Joyce Lomalisa Mutambala ajione yupo mchezoni toka mchezo unaanza mpaka mchezo unakwenda kumalizika. Lakini pia upande wa Khalid Aucho anafanya kwa usahihi katika mazingira mengi. Kikubwa tu ni kuendelea kusihi asiwe na panic, asiwe na hasira za karibu kama vile ambavyo iliweza kutokea katika mechi ya Coastal Union. La Waarabu huwa wanaangalia video, huwa wanafuatilia mechi, wanaangalia saikolojia ya mchezaji kila mmoja mmoja. Kwa huenda kwa shida hiyo wakigundua hivyo, basi huenda wakasababishia jambo ambalo linaweza likaigharimu timu. Lakini all in all ni mchezaji ambaye anacheza vizuri, anaweza kuwapanga wachezaji wenzake. Mudathir Yahya Abbas kadhalika, shida hapo hakuna. Lakini pia kitu cha kuangalia zaidi upande wa mbele kwa Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Pacome Zouzoua na Aziz Ki, ambao hawa ni wapishi ambao wanaweza kupika na kuweza kumalizia katika eneo la mwisho. Tumeona katika mechi ya CR Belouizdad, Pacome Zouzoua aliweza kufanya faulo katika eneo la hatari, lakini mwamuzi hakuweza kutafsiri kuwa mkwaju wa penalty, ingawa ilikuwa ni sahihi kuwa penalty. Lakini pia katika hilo ina maana kwamba michuano hii ni tofauti na michuano labda ya ndani, lazima aweze kubadilisha mtazamo. Wakati mwingine inabidi apambane hadi dakika ya mwisho, aache kucheza na mwamuzi, acheze katika eneo lake, ajitahidi kupambana mpaka mwisho. Ile spirit ya Fiston Kalala Mayele kwamba unanikata naendelea, unanikata naendelea, irudi pale ili eneo la mwisho liweze kuzalisha magoli. Kwa hiyo all in all tunawatakia kila la heri Dar es Salaam Young Africa ili waweze kushinda na kuweza kuendelea mbele katika michuano hii ya kuweza kufika hatua ya robo finali. Kila kitu kinawezekana kwa sababu hata msimu uliopita walianza vibaya kwa kufunga goli 2, lakini walivyorudi nyumbani waliweza kuanza na goli 3. Kwa hiyo tunaamini hata siku ya Jumamosi katika Baka Day mambo yatakuwa mazuri kutokana na kwamba mechi amepewa Mzanzibari, ambaye Mzanzibari mtangulizi ndiye ambaye aliwaua Waarabu katika mechi ya Mkapa. Basi hadi kufikia hapo naomba tuweze kuishia hapa hadi wakati mwingine tena. Ulikuwa nami mchambuzi wa soka Steven Mapunda kutoka hapa Steam TV. Katika meza ya uhariri yupo Damian Mapunda. Hadi wakati mwingine, asante sana.
Sahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha 4 na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa